Smart mwanangu, rudi nyumbani, nimekumisi sana, ila kuwa makini, maana binadamu sio wema.
Mama.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Shikamoo mama.
Marahaba, mjambo. Nendeni shamba.
Lakini mami, tumbo linaniuma.
Tumbo linaniuma wakati wa kwenda shamba hapo tumbo linatafuta sehemu ya kuuma. Ama cha tumbo kumala ni wote shamba.
Sasa mimi naweza kusingizia ugonjwa? Mimi tumbo linaniuma kweli.
Asiyekujua wewe nani kama mvivu? Asiyekujua wewe kama mvivu nani, Latifa mdogo wangu? Uvivu gani huo?
Kwani kila siku siendegi shamba? Leo nimeambiwa naumwa, naumwa kweli.
Alafu ndio mnataka kuolewa. Ndoa mtaziweza? Mnafikiri daa huku mnakunywa chai tunakusugua miguu.
Hapa tunaongea mada za kuolewa ama mada za kwenda shamba?
Lako hilo kama sio lako la jirani yako.
Mkakatiani.
Sawa mama. Na huyu utakaa na wewe sikai na mtu. Maana nitampiga bure mimi.
Unipige.
Nimesikia nitamnyoosha ule.
Nendeni mkakatiani.
Yote atakayepita katika mtego wangu lazima nimmalize.
Ah, dada. Karibu dada.
Asante.
Jisikie uko nyumbani.
Asante kaka.
Mama leo nimechoka. Hey, nimelima sana leo. Kwanza asubuhi hadi saa 8. Nimechoka sana. Alafu mimi nilishawaambia mimi tumbo linaniuma lakini mmenilazimisha tu kwenda shamba.
Kwa kulima gani? Ulivyofika mkulala pale kwenye kivuguti kile. Umelima nini wewe? Ulichokilima haswa?
Sijalima mimi pale.
Mama, huyo kesho mwana asubuhi na mapema akamalizie pande lake. Si umeelewa? Yaani yeye kila siku anaumwa, mbona si atumuhimu ovyo? Yaani yeye kama nani? Akamalizie pande lake. Aendi mtu kesho.
Mwanangu, acha uvivu. Uvivu hauna faida. Kesho kamalizie kipande chako.
Naenda kumalizia.
Shikamoo kaka.
Marahaba, hujambo?
Sijambo. Samahani, kuna jambo nataka nikwambie. Najua kama umemuua mama yako ili upate utajiri.
Nimemuua mama? Sikuelewi, yaani sikuelewi unachokiongea, unazungumza nini? Umesemaje?
Najua kama umemuua mama yako ili upate utajiri.
Kwa mtoto. Huyu ni nani? Na kwa nini unajua yote haya?
Unataka kunifahamu? Muda hujafika bado kunifahamu. Na ukifika utanifahamu vizuri.
Unanishangaza sana, maana ni mtu mdogo sana. Kwa nini unajua yote hayo? Sikia. Naomba niambie wewe ni nani?
Na ukifika muda kunifahamu utanifahamu vizuri kama mimi ni nani. Kwa hiyo mimi naenda.
Okay, sawa. Alijuaje mtu mdogo? Ni kweli nimemuua mama? Lakini huyu mtu mdogo kajuaje yote haya?
Kaka, mimi nimekuja. Kuja kwangu hapa mwenzio napata shida sana. Yaani naumwa kiasi kwamba mpaka nashindwa kukaa huko nyumbani kwa amani. Yaani mimi kakangu sikufichi, nikilala kila siku usiku mamangu ananitokea. Na nimejaribu kwenda upande wa pili, wameniambia kweli shida zinaenda kumfagilia muda. Yaani ndio maana nimekuja hapa unipeleke huko kaburini kwa mama nikamsafishie.
Dadangu, kwanza usiamini neno ndoto. Alafu hilo swala kuna kufagiza mama haiwezekaniki. Tambua kitu kimoja dadangu. Yule ni mama yetu sisi wawili, mimi na wewe. Bora mimi si yote. Ina maana mimi sio mamangu. Hivyo basi dadangu, hilo swala kwangu mimi haiwezekaniki.
Kaka, ningekuwepo mimi mwenyewe nipo sawa. Alafu mganga ananiambia maneno kama hayo, kweli nisingemwamini. Ukiangalia mimi shida naipata na usiku naota mimi. Na ndio maana mimi nakwambia, na kwa nini ishindikanike kwenda kufagilia? Kuna shida gani mpaka tusiende kumfagilia mama?
Dadangu, unanivunjia heshima sasa. Mimi kama kakako nimesema hivi, hilo swala haliwezekaniki hata kidogo. Na usiponielewa saa hizi, utanielewa baadaye smart.
Ah, unaondoka? Sawa. Yaani utake usitake, kaburini kwa mama mimi naenda kufagilia. Haiwezekani mimi nipate shida, alafu shida yenyewe ndogo tu kwenda kumfagilia mama alafu wewe ukatae. Mimi kaburini naenda.
Dada, najua kumekucha salama. Na kwa tabu tulizozipata jana, nimeshahisi saa hizi ushaenda kwenye kuni tayari.
Kweli kaka, nimeamka muda sana, ila nilikuwa busy na majukumu ya kazi hapa nyumbani. Ningekuwa kazi sio nyingi leo nimebanwa, maana jana si unajua nilikuwa sijafanya usafi. Ningekuwa nisharudi. Ila sio mbaya. Nitaenda na nitarudi pia, sichelewi.
Sikia dada, nikwambie. Unajua hizi tabu tunazozipata, kuna muda mimi nafikiria sana. Lakini kuna muda sio kama mimi napenda wewe nikutume kwenye kuni, kwa sababu kule tunakwenda kwenye kuni ni sehemu za hatari sana. Inapaswa twende sisi. Lakini kutokana na changamoto ambazo nilizokuwa nazo mimi hapa nyumbani, mimi kama baba na mimi kama kila kitu, inanipaswa mimi nibaki niende kuhangaika mambo mengine ili maisha yaende. Ila sasa leo utapoenda kwenye kuni inakuwa ni siku ya mwisho, hutaenda tena. Siku zinabakia zote nitaenda mimi.
Kweli kaka?
Nitaenda mimi.
Basi sawa kaka, ngoja niende maana nitakuwa sichelewi sana, maana siko sawa kimwili leo.
Sawa. Kingine kuwa makini unapokwenda kwenye kuni. Maana usije ukaenda kwenye kuni ukapitiliza na sehemu zingine. Kwa sababu wanakijiji wote wanatambua kwamba kule kwenye kuni sio sehemu nzuri. Kwa hiyo nenda kapate kuni tu, usije kaongeza safari mbele ukatafuta matatizo mengine. Unajua dadangu, mimi nakupenda sana.
Basi sawa kaka, ngoja niwahi, maana yeye tena ukianzisha darasa hapa.
Safari njema.
Haya.
Ali! Leo nimekuja ili unifahamu vizuri. Umuua mama yako ili upate utajiri, si ndio hivyo?
Ndio, ndio.
Ulipoenda kumzika mama yako ndio uliponifufua mimi. Asante sana kwa kunifufua kunileta duniani. Maana na sisi na wanadamu. Ila nakupa masharti. Haya masharti yangu inabidi uyafuate. Ukikosea hata sharti moja nitakumaliza na nitaweka uwezo wako wote bayani. Wote ndio watakufahamu kama wewe ni nani.
Nitafanya hivyo. Nakusikiliza wewe. Sawa sawa.
Naenda. Ila nitarudi kwa kukupa masharti yangu vizuri.